La mtandao litakalotumika kuuza bidhaa muhimu kama asali, maembe, mboga na kadhalika ili kupunguza dhana potovu kuwa kaunti hiyo haijahusisha na wizi wa mifugo na ujangili. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, waziri katika afisi ya gavana anayehusika na masuala ya wafanyikazi Martin Lote alisema kuwa mpango huo utaleta manufaa mengi kwa wakazi wa eneo hilo.
Na hivi leo tuko hapa katika makao makuu ya kaunti tukiwa na washikadau wetu ambao wametutembelea hapa ili tufungue website, na hiyo shirika inaitwa E4 Impact, na tunataka kuwashukuru sana kwa sababu leo tumefungua website ya kibiashara ambaye itaweza kuwezesha wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wa West Pokot kuweza kutangaza bidhaa zao na kuweza kufikia soko za kitaifa na kimataifa.
Very, very happy to be part of the team, if I may put it that way, that is changing the narrative of West Pokot. We want that when people go online and they search West Pokot, the first thing that they come across are the wonderful products that are coming from West Pokot, ranging from their wonderful honey to the cattle, to the fodder, the dairy, and so on. So we believe this platform is opening up West Pokot.
Kwingineko, wanafunzi kadhaa kutoka